Nchini ambako wakati kampeni za uchaguzi mkuu zinazidi kupamba moto, kazi za waandishi wa habari nazo zinafuatiliwa kwa karibu kuona endapo maadili na weledi vinazingatiwa. Tayari kuna vyombo vya habari vimelalamikiwa na kupotosha habari za kampeni na baadhi ya vyama vya kisiasa pamoja na wagombea wao. Baraza la Habari Tanzania limesema linafanya jitihada kuwakumbusha wanahabari kuhusu maadili na kuepusha mikwaruzo wakati huu wa uchaguzi. Kuhusu hilo na mengine, mwandishi wetu Masudi Lehenye amezungumza na meneja udhibiti wa viwango wa Baraza la Habari Tanzania, Pili Mtambalike.
Katika kipindi cha uchaguzi tuna majukumu mengi zaidi ya yale ambayo huwa tunayafanya. Katika kipindi hichi tuna kazi ya kuwa vile vile watu ambao tunachunga demokrasia. Kwa hiyo hata majukumu yale maadili yetu yanapanda zaidi. Yote hiyo ni kuhakikisha kuwa kama vile vile tunakumbushana maadili yetu kwa katika kipindi hiki tunatakiwa tujitahidi sana kuacha ushabiki, tujitahidi sana kuacha kutegemea upande mmoja, tufanye kazi zetu kwa uadilifu, tukijua kuwa kalamu zetu, microphone zetu na vinasa sauti vyetu vinahitajika sana kwa wananchi kuelewa mchakato unaendaje, lakini vile vile kuhakikisha kuwa tunawasaidia waweze kufanya uchaguzi au kufanya yale uchaguzi wao wa nani ambaye atakaoongozwa katika kipindi cha miaka 5 kiwe ni katika ubora ambao unawezekana.
Mmiliki wa chombo cha habari, mwandishi mwenyewe, mhariri au chombo kizima cha habari, ikitokea sasa wanakiuka maadili ya kufanya kutafuta habari zao katika kipindi cha uchaguzi, nyie kama Baraza la Habari mnafanya nini ili kuwakanya ama kuwaonya?
Sisi kila siku inakwenda kwa Mungu, siku 365 huwa tunafanya ufuatiliaji wa jinsi vyombo vya habari vinavyofanya kazi. Lakini katika kipindi cha uchaguzi huwa tunafanya maradufu, yani tunaongeza juhudi zaidi. Kwa hiyo huwa tunajua kitu gani kinaendelea. Kukiwa na ukiukwaji wa kustua, kama kawaida tunawasiliana na wahariri katika chombo husika. Mara nyingi sisi tunafanya kazi na wahariri zaidi. Tunawasiliana na mhariri kwenye chombo husika kumweleza kwa kwenye habari hii kumekuwa na tatizo 1, 2, 3 kufuatana na mwongozo wetu wa maadili ya jinsi ya kuandika masuala ya uchaguzi. Lakini vile vile kama tukiona ukiukwaji unaendelea kuwa ni wa juu zaidi, tunaandika barua ya maonyo, lakini vile vile tunaweza kuwaleta mbele ya kamati ya maadili ya Baraza la Habari ambayo inaongozwa na jaji mstaafu.
Sasa mwongozo wa kuwalinda waandishi wa habari kipindi wanapokuwa katika harakati za kupata hizi habari kwenye kampeni mbalimbali uko vipi?
Tuna ushauri vyombo vya habari kuhakikisha waandishi wao wakati wanaenda kufanya kazi za kutafuta habari kipindi cha uchaguzi, wawape majaketi yale ambayo yatakuwa yameandikwa kabisa mwandishi wa habari au press. Lakini vile vile tunashauri waandishi wa habari, hata kama ni mkereketo wa gani wa chama fulani, asivae nguo ambazo zinaonesha rangi ya kile chama. Waende wamevaa nguo ambazo ni tofauti, na kama anaenda kwenye mkutano labda wa Chama cha Mapinduzi asivae, asijinasibu na zile rangi, au anaenda labda kwenye mkutano wa CUF asijinasibu na zile rangi za kile chama. Hiyo huwa hata kwenye mafunzo tunawaambia, kwa sababu itawasaidia usalama wao pale ambapo wanaenda kufanya kazi. Kesho anakuona wewe Masudi umevaa gwanda la kijani, kesho kutwa umevaa gwanda sijui la sijui Ukawa, sijui kama kuna kitu kama hicho, labda la Chadema au CUF, hawatokuamini.
Shirika.